Kwema, na tuchukue nafasi hii kwa wananchi wa Tanzania na pamoja ambao tuko mbali. Yes, tuko na majonzi ambao tumepotewa na rais wetu awamu ya pili, ndugu Ali Hassan Mwinyi. Kwa tunasema Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amina.
Amen.
Bana, leo mnashuka dimbani, mbali na yote mchezo dhidi ya Al Ahly hayawi hayawi, lakini sasa ameshakuwa muda unakaribia.
Of course muda unakaribia na National Ahly ndio tunasema anakutana na timu kubwa kwa sasa barani Afrika. Kipimo cha National Ahly ni leo ambao katika uwanja International, yes, Cairo ndo atajua Yanga Africa inapotaka heshima katika ugenini nafanyaje. Na tusha prove hivyo ugenini, tumekutana na Waarabu wengi sana, tukutana na Usma, tumekutana na Club Africain wakiwa kwao. Hao wote kwa mujibu wa takwimu tuliwafunga. Tunataka tumfunge National ili mradi tuongoze kundi. Tunataka tukutane na mtu ambaye angalau mdhaifu katika nafasi ya pili. Na inshallah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu leo tunaenda kupiga pira kubwa mno na tunaweza kupata ushindi. National wenyewe mtaani mpaka sasa hivi wanasema kuna fear of noun, wanaogopa kitu ambacho wakifahamu. Lakini leo ndo wataenda kufahamu rasmi kuwa Yanga Africa anapotaka jambo lake na nini. Lakini mechi ambayo itakuwa nzuri, mimi naamini uwanja mzuri, wachezaji mzuri, wataona burudani na Watanzania pamoja na watu wa Cairo hapa Misri watapata burudani Yanga Africa jinsi anavyocheza mpira wake. Mimi na mechi ya leo nataka niangalie zile style ya Yanga jinsi anavyocheza navutana na wakubwa, kwa sababu ukiangalia katika mechi zote tano alizocheza Yanga Africa, mechi zote amedominate yeye, yani mechi zote yeye ameshika mechi, mechi zote anapiga mpira mkubwa. Je, katika mechi ya sita atafanya nini? Ndio hiyo ambao Watanzania wanakaona. Ndio maana ukienda pale Jangwani unaona kuna big screen kubwa, wananchi wanaenda kujazana kuangalia timu kubwa. Kwa wachezaji wanafahamu umuhimu wa hii mechi na mashabiki tunafahamu umuhimu wa hii mechi na viongozi wanajua umuhimu wa hii mechi. Mechi yake umuhimu wake ni moja tu. Tunataka tutengeneze standard na heshima katika hapa mjini Misri, na inshallah mapenzi yake Mwenyezi Mungu leo tunaenda kushinda. Tunaenda kushinda au tunaweza tukashinda kibabe na tukaweka historia mpya, kwa sababu katika timu za Tanzania hakuna timu yoyote ambayo ameweza kumfunga National nyumbani kwake. Umeelewa sijui? Katika hatua ya makundi hakuna timu yoyote ambayo imepata sare katika hizi za Tanzania. Katika hatua ya makundi hakuna timu yoyote mbele ya National. Sisi tunataka tuweke rekodi mpya katika ardhi ya Misri. Either National afe au National aombe poa apate sare.
Mnavyozungumza hivyo bila shaka National nao wamejipanga. Al Ahly hamhofii pengine, lakini pia kuna tetesi kwamba huenda Pacome akakosa mchezo huu.
Kwanza heshima National tunaheshimu kama tunavyoheshimu timu zingine. Na usipoheshimu National utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Wewe jana umeenda kuona kuna kempu yake, umeona pale mafanikio, uwekezaji wake na jinsi walivyo, ndio bingwa wa klabu bingwa barani Afrika, bingwa mtetezi. Kwa heshima kama hiyo tutampa. Lakini wanapokuja wachezaji 11 kati ya Yanga na National, tunasema wako sawa katika usawa huo, kwa sababu wao wamekutana mechi ya kwanza ni sare 1-1. Yaani ukisema National na Yanga maana yake ni nguvu sawa. Sasa kwa heshima hiyo tunawapa. Na kuhusu mchezaji mwenye kupanga kikosi ni kocha mwenyewe ndo anaamua ni nani. Lakini hii mechi nimekwambia, hii ni mechi unaona ni kama mechi ambayo tunaenda kupata heshima. Nani anatafuta heshima akae katika kundi, kwa sababu hao wote wamesha qualify katika kwenda nini robo finali. Ndio vitu tofauti katika mechi ya leo na mechi nyingine. Ikiwa mechi nyingine sasa kama Yanga ndo anasema sasa bwana, hii mechi National anataka afe hapa Cairo na anakufa ili Yanga aweze kwenda kufuzu.
Kwenye mnaamini leo mnakwenda kumalizana naye nyumbani kwake?
National lazima tumalizane naye, lazima tumwambie. Na jana tulimwambia, tukamwambia wewe ni lazima tukuvunjie heshima hapa nyumbani kwako. Sio vizuri mtu kupiga mbele ya mke wake, mbele ya watoto wake, na leo ametoka msikitini, ametoka kuswali, sio kitu kizuri zaidi. Lakini tunataka tujenge heshima mpya. National leo atakutana na Yanga tofauti ambaye amekutana au amekutana naye Benjamin Mkapa. Yanga ya leo ni tofauti ya Benjamin Mkapa. Yanga leo tena kupiga pira mkubwa mno, na mimi nakuhakikishia.
Taarifa za kumkosa Pacome pengine leo wanaweza wakapona kidogo, maana mchezo wa kwanza Pacome aliwasumbua na alifunga goli.
Okay, hizo taarifa za kukosekana ni mpaka pale tu kocha atapotoa kikosi.
Kikosi kutoka.
Kitapoa kikosi hapo ndo tutajua sasa kama anakosekana au ni mind game ya kocha na kadhalika, si ndio? Kwa mpaka sasa hivi siwezi kuzungumzia issue ya Pacome kwa sababu sijaona kikosi, na jana wewe ulifahamu, jana umemuona mazoezini alikuwa na train na alikuwa anapewa maelekezo na kocha. Tena inawezekana kocha bwana anamwambia bwana, mechi hii yale maelekezo kana mechi hii ndio ufunge upate goli 4 ukawa on the top, uwe mfungaji bora. Sasa upande mmoja upande mwingine kikosi kimwacha kocha ndo anaamua.
Shukrani sana.
Lakini Yanga Africa wote wachezaji wana nafasi ya kucheza. Ndio maana tumesajili wachezaji 30.
Shukrani.
Karibu.